Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma bwana, kama ilivyokuwa ada, kama mnavyofahamu kwamba amekuwa akimwandama sana Diamond Platnumz, na leo tena ameendelea na swala hilo hilo. Kwanza kabisa ameanza kwa kuzungumza kwamba alikuwa anaangalia movie kwenye simu yake akiwa yuko chumbani alikuwa anaangalia movie Netflix kwenye simu, na ye mwenyewe wakati anaanza katika hii video bwana alikuwa anasema kwamba anaangalia movie chumbani kwake. Sasa hapo mpaka hapo watu wakawa wameshaelewa kwamba alikuwa ana insinuate issue ya kwamba Diamond aliitwa na P DIDY akaangalia movie chumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka na ni jambo ambalo tumeshaona kwa muda mrefu sana. Ostaz Juma amekuwa akimtroll Diamond kuhusiana na hizi issue za yeye kwenda kwa P DIDY. Sasa tunafahamu kwamba wiki iliyopita tulipata habari njema sana kutoka kwa lebo ya WCB, walitoa taarifa kwa umma kuhusiana na submission for consideration ya nyimbo za Diamond Platnumz katika kategori mbili kupitia wimbo wake Komasava katika tunzo za Grammy ambazo nominations zitatangazwa mwaka huu, lakini hizi tunzo zitagawiwa mnamo Februari mwaka ujao panapo majaliwa mwaka 2025 inshallah. So hivyo ndivyo, hiyo ndo habari ambayo ilikuwa ina trend sana wiki iliyopita baada ya Diamond na wimbo wake wa Komasava kufanya Grammy consideration kwa ajili ya kuwa nominated katika tunzo hizo kwa mwaka huu hapa na mwaka ujao. Umeona bwana, katika kategori mbili kama vile Best African Act pamoja na Global, kuna kategori nyingine inaitwa Global nadhani International Performance, kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna kategori mbili ambazo ngoma ya Komasava imekuwa submitted kwa ajili ya kuangalia kama inaweza ikapata nafasi ya kuwa nominated katika tunzo hizo za Grammy kwa mwaka ujao. Kwa hiyo sasa hiyo ni habari nzuri na ni habari nzito na ni habari ambayo ni njema kwa mziki wa Bongo Flava, kwa mashabiki wa Diamond. Umeona bwana, sasa Ostaz Juma bwana ameruka nayo hiyo kupitia video ambayo ameiposti na akaeleza kwamba iwapo kama Diamond akishinda hiyo tunzo ya Grammy kwa mwaka huu, yani ambazo zitagawiwa mwaka ujao Februari, amesema kwamba yeye hatojali kwamba ni nini wala nini, atajua tu kwamba ni kutokana na mchango au support ambayo amepewa na P DIDY. Kwa hiyo Ostaz Juma ameliweka hilo bayana kabla hata nominations hazijatoka, kabla hata hizo tunzo zenyewe pia hazijatoka, ni kwamba Ostaz Juma anasema kwamba yeye akiona kwamba Diamond ameshinda tunzo hiyo ya Grammy, basi atasema kwamba moja kwa moja ni kutokana na support ya P DIDY. Hii ni kutokana na rumors ambazo zilishasambaa before zikiwa zinamhusu Burna Boy kwamba alivyoshindaga tunzo ya Grammy kwa mara ya kwanza, watu wakasema kwamba ni kutokana na support ambayo aliipata kwa Diddy. Umeona bwana? Na Ostaz Juma akaendelea kutilia mkazo swala hilo na kumalizia kwa kusema kwamba yeye anachosubiri bwana, anasubiri msanii wake Harmonize aje apate tunzo hiyo ya Grammy ambayo yeye anaona ataiona kwamba ni tunzo halali bila kufanya kitu chochote kile kwa ajili ya kupata favor ya kushinda tunzo hiyo. So hebu msikilize hapo Ostaz Juma mwenyewe akiwa anazungumzia swala hilo.
Na watch movie Netflix. Naangalia movie chumbani kwangu. Naangalia movie chumbani kwangu jamani. Nasema hivi, Dynamo ameweka ngoma yake, amepeleka kwenye tuzo ya Grammy. Amepeleka kwenye tuzo ya Grammy. Sasa tunasema hivi, hiyo tuzo upate usipate, ukipata tunajua ni P DIDY. Yaani hamna namna. P DIDY ana mchango wake jamani. Wao fikiri utaliwa hivi hivi. Ndio maana kumbe mlikuwa mmejipanga kwamba mwaka huu tunaenda Grammy. Hata ukipata tuzo tunajua hukuipata kihalali, ni kwa sababu ya P DIDY. Amekupididi ili mradi upate Grammy. Hata mimi niangalie movie chumbani kwangu. Naangalia movie chumbani kwangu. Wazee wa tuzo za Grammy. P DIDY huyo, tunasubiri Harmonize apate tuzo kwa halali. Harmonize ndo atatuletea heshima katika hii nchi. Harmonize ndo atatuletea heshima katika hii nchi kwa sababu ataleta Grammy kwa uhalali, si kwa sababu ya P DIDY. Wewe kufanya ngoma nzuri, Ikubalike, ipenye kabisa, ifanye vizuri, ilete tuzo ya Grammy mpaka uende ukajidhalilishe. Haya. Naochi movie chumbani kwangu. Naangalia movie chumbani kwangu jamani.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba kwa mujibu wa Ustaz Juma hicho ndo alichokizungumza, lakini ajiishia hapo, amesindikiza hiyo video na caption ambayo ameandika kwamba Dynamo na tunzo ya Grammy akipata tu ni P Diddy ndiye aliyesababisha, tunasubiri. Anakuambia kwamba hapa tunasubiri. Ameandika kwamba tunasubiri kwa hamu kujua kama alipididiwa au la, maana hii tunzo ndio itakayosema ukweli. Kwa mujibu wa Ostaz Juma na Musoma amezungumza hivyo. Kiukweli ni kwamba Ostaz Juma bwana kweli amemkalia huyu kijana kooni. Naona kila kitu anachokifanya, kila movement, kila progress ambayo Diamond anaionyesha katika career yake ya mziki, naona Ustaz Juma bwana anaibua story kuhusiana na mambo ya P Diddy au chochote kile ambacho yeye anaona kama vile ni mistake ambayo inaweza ikawa imehappen kwa namna moja au nyingine. Lakini wadau mbalimbali nao pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Ya, kupitia comment section hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao bwana, kama ilivyokuwa ada. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba huyu anaitwa Wahidi Ali anasema kwamba ungekuwa babangu ningekutenga, maana unajidhalilisha, unagombana na mtu ambaye hajawahi kukujibu kitu chochote, mbwa wewe. Kwa mtu anasema kwamba bwana, meno machafu, uwe na mdomo, huo mdomo utakuwa unanuka kama nguruwe. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwa nini huyu jamaa asipelekwe mahakamani? Kwa mtu anasema bwana, utakuja kufa na wivu wako we mzee. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu mzee ameshaanza kuwa kichaa taratibu. Kuna mtu anakuja hapa amedondosha matusi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, unaacha kufanya ibada, unajishetua mtandaoni, huna hata haya ovyo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, Diamond anakunyima usingizi na roho yako mbaya. Kwa mtu hapa amekuja kusema kwamba bwana, huyu mzee ni kenge, umebaki kumchokonoa kila siku, kula yako tangu uganga wa kienyeji ulipobuma hauna chochote baada ya kuwatapeli watu. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wewe bwana, kuna kitu ambacho kinaendelea kati yako na Hamo, sio bure. Kwa mtu amekuja hapa anasema kwamba bwana kenge wewe, ulivyokuwa na laana hupati dili, kichaa wewe, ukilala ukiamka Diamond mwenzako anaingiza pesa, wewe unapiga domo. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, acha ushamba we mzee, sio wakati wako huu. Unaona raha gani? Kutwa kuwa unamzungumzia kijana ambaye umemzidi umri. Kwa sababu kwamba bwana, unajisikia ukuta kisa, unajisikiaje ukiwa unamzungumzia huyu kijana vitu kama hivi? Hunaga hata maana we mzee. Kwa sababu kwamba bwana, kuna mtu anasema kwamba bwana okay, siwezi kuisoma. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba huyu mzee atakuja kuwa na matatizo, subirini siri zake zitawekwa wazi. Okay, so ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.